Mzee akasafiri bila taarifa. Akaniambia tu, mwanangu Dennis, mimi nasafiri. Na kama nasafiri itabidi wewe ubaki na familia hapa. Nikasema sawa, wewe ndo baba eh? Sawa. Na familia ya kwako eh? Nikasema sawa. Brother Mwana, nakwambia ukweli, yule mtu kaondoka hata shilingi 10 hajatuachia. Kaondoka na mke wake, hata shilingi 10 ndani hajatuachia, na ndani chakula hamna.
Na kuna watoto wangapi?
Watoto wako 7 pamoja na mwanae na mimi mwenyewe 8. Namuuliza dada, dada, hapo mama kaondoka, baba kaondoka, kuna chochote alichokuachia? Akasema hapana, mimi sielewi kaka Deni. Ah, tutaishi vipi hapa? Unga umebaki kidogo tu. Akasema sasa unga utabidi tafuta mlenda. Kwa sababu kule mboga zao zaidi mlenda na vitu vile yani vya asili asili kule. Sasa mimi hata kama mgeni sivijui vile vitu kwangu, itabidi nakula, nimeshavizoea. Maisha yangu yaende, mradi siku yangu ifike niondoke. Kwa sababu ile akashasema siku yako ya kuondoka mimi naijua. Na mimi shida nishamwambia mimi nina msiba baba, nataka nikatoe. Nikasema sawa. Kweli kaondoka yule mzee, hata shilingi 10 hamna. Mzee siku ya kwanza yule mama yule kaingia nani, kachukua mlenda, tumekula, unga umeisha. Nikasema maisha siwezi nikaishi kutokana kwamba ngoja niende dukani. Kaenda dukani kule, jamaa ananijua na ustaarabu wangu, nikaenda pale nikamwambia bana, niazime unga kilo 5, niazime maharage hata kilo 2, mafuta niazime hata lita. Jamaa kweli utaniletea langu? Nitakuletea brother, wala usijali. Akanipa nini, kwa sababu yule mzee anaogopa yule mtaa, unaelewa? Yaani katengwa yule mzee, mtaa katengwa. Nikasema sawa, jamaa kanipa. Yule sister aniuliza, vipi? Akasema ndio hivi bana, chakula hiki hapa tumepewa. Ah, basi poa kakaangu, tunafanya hiki chakula tunakula. Sasa yule brother anaona baba arudi. Sasa tutaishi vipi? Mbona mzee kaondoka tayari? Sasa wageni wamekuja. Ile siku anaondoka asubuhi yake wageni ambao kaka kama siku mbili wageni wamekuja. Wamefuata dawa. Sasa najifikiria, nauliza nyinyi mmefuata nini? Siku na dawa tumefuata. Sasa kule kwa kila mtu aliacha deni lake, kama kuna mtu ataka dawa, kuna mtu deni hajamaliza, kuna kitabu wana kika kwenye tunguli pale, kuna mfuko fulani mkoba hivi. Anaweka daftari lake, nachukua ile daftari nasoma. Ah, wewe unaitwa nani? Ah, mimi fulani bi fulani. Ah, wewe ulifuata dawa chango, dawa mimi najua basi kashaniandikia. Basi mimi nachukua naenda kumngolea dawa, namkatia katia pale, nafungia, namuombea dua pale navyojua mwenyewe.
Na wewe unaomba sasa, ukajua hadi kuomba hizo dua.
Naomba. Ah, tajifikiria Mwenyezi Mungu msaidie huyu mtu.
Ulikuwa unaomba hizi dua za kweli au ulikuwa unaomba tu ili
Sielewi chochote, mradi mimi nachofikiria mimi kwamba kazi iende tu, siku ziende, mimi nijue changu, kwa sababu dua naomba yeye anajua yeye mwenyewe dua lake naomba mimi
Kwa hiyo ulikuwa unaomba tu ili mradi umeomba ili siku ziende na mteja aondoke.
aondoke tu, umeelewa? Mimi sijui chochote. Na mimi kwanza nataka niambie kwamba piga ramli hapo nitalivu, kwa sababu unakuta kwamba utapomkatia dawa unavua nguo zote, unabaki na ile nani kaniki ile unaifunga, unaelewa? Kaniki juu unafunga kitambaa cheupe na kitambaa chekundu, juu unajifunika kitambaa. Ile mkoba ile una kaniki umefungwa, unaachia wazi. Basi unapoachia wazi wateja ndo wanakuja. Tajifikiria sasa mle ndani hii itakuwaje? Alafu yule mzee alikuwa na nyumba kama tatu. Moja familia, moja na mkewe, moja kama gala fulani hivi hadi imekaa kwa sababu ya yani hiyo nyumba ya wala ifunguagi. Iko humo ndani. Hata tangia nifike pale ile nyumba ngonafikia nyumba naikaga nyumba msielewi chochote. Kweli imefika stage ule mzee karudi. Yule wale wateja wale siku nilivyomalizia dawa zao akanipa 300,000. Nikampigia simu mzee, baba kuna wateja zako wamekuja hapa wala dawa changu wale pamoja na nani, na sina dawa gani? Ndele, kuna dawa fulani ndele unaifahamu? Ambayo ndele ni dawa ya biashara.
Ah, okay.
Biashara kupendwa. Umeelewa? Zote ngombe nazijua blaza. Bwana mfuta, sawa. Hajasema tumia la nini, hajatuachia hata hela. Hajatuambia bana chukueni kiasi fulani, hapana. Kachukua simu, kakata. Sasa ngasikia mzee, kwa nini asiseme bwana katika 300,000 tuchukue hata shilingi 20,000 tuchukue nani? Hajaongea. Na kweli basi tukakaa tukaanza kuungaunga ile maharage, mara tumekula hiki, mara hivi, siku zinaenda. Chai hapo hamna chai wala nini. Lakini ninachofikiria mimi nakula chochote mradi mimi siku yangu iende, siku ile ifike niondoke.
Fike ondoke.
Siku ilipofika yule mzee karudi, kakaa kama siku 4. Kurudi pale akanambia, Dennis mwanangu, mimi nimekuona shujaa sana. Tena shujaa. Afu shujaa siku zote mtu ukimpa hela na kumpa kazi unachagua nini? Nikasema mimi nataka sana kazi kuliko hela baba. Kwa sababu ukinipa kazi mimi ndo nitapata akili ya kufanya biashara. Lakini ukinipa hela utaniendekeza dakika mwisho mimi hela nitatumia, nachokifanya kieleweki. Sawa sawa kijana, mimi nimerudi. Wala usijali. Hajaongea chochote na hajaniambia asante wala nini. Yaani naona huyu mzee wa kiasi gani? Alafu mzee ana hata story, alafu kijijini chote washamtenga. Siku hiyo ndo kaniita kama saa 5 hivi usiku. Kijana njoo. Ndio tunaenda kwenye ile nyumba ile ambayo nafikia ile nyumba kila siku haifunguliwi. Fikia siku mzee ananiita kule usiku. Akasema, Dennis njoo. Umeona hiyo fimbo, umeona hiyo?
Wazo sasa lishaanza kuniaza. Sasa fimbo vipi? Nasema kwa sababu mimi tayari huyu si mganga bwana. Kama kuna kitu kibaya za kunifundisha atajua yeye mwenyewe, lakini nataka nijue kwamba fimbo ina nini sana. Fimbo kuna fimbo fulani hivi za mwanzi, mianzi ile nani ile ya nini unajua ile ya nyungu. Unajua mianzi ya nyungu tofauti ya mianzi ya tenga unaotumia tofauti ya nyungu ya kijani midogo ile. Chukua hiyo fimbo ile, sasa fimbo ya muda sana ndefu hivi. Nikachukua, gonga hapo kwenye kufuli hapo. Nikagonga ya. Naona mlango ule kafungua. Kufungua twende.
Kufuli likafunguka.
Nikafunguka. Kufungua twende. Wewe brother Moli. Mama yangu mzazi kwa dini yangu ya Kristo bro. Siku ile mpaka nikakaa nikajifikiria, Mwenyezi Mungu, kama unataka kuniua basi niue mimi, nife hapa hapa ili mradi mimi haya nayoyaona nisiyakute tena. Brother, ushakutana na masukule
Misukule
ndani live, yani misukule ile nakutana nayo sasa. Sasa tulivyofungua ile, wale wanafuata ule mwanga ule, wanagombania ule mlango unafunguliwa. Nikasema mama, da, nakuta misukule hivi sasa mle ndani mle. Afu ile nyumba ilipo kama namba 7, unaenda afu unarudi hivi. Sasa naangalia mtu akwambia twende.
wako wangapi?
Blaza, kwa haraka haraka wale 70 80 wanafika.
70, 80, wa kike wa kiume, wadogo wakubwa,
80 wanafika ile nyumba Mchanganyiko. Mchanganyiko yani wakubwa, yani wakubwa wale watu wazima. Kuna wale ambao size ya kati, unakuta mpaka wageni anajua, mpaka anakuambia kabisa, Dennis mwanangu, kuna mgeni anakuja leo usimshangae. Lakini siku anaanza kunifungulia, nafika pale naangalia brother Moli. Sasa
walikuwa wapo katika mazingira gani?
yani mazingira ya uchafu, alafu zile nywele zile, yani sura ni watu ila ni uchafu ule uliokuwa hawaongei, wanatetemeka tu.
Wanaongea?
Unaelewa? Sasa najifikiria mzee huyu vipi? Sasa ile ninavyozidi kwenda naona nazidi kumfuata yule mzee. Sifikiri kukimbia tena. Akaniuliza, wewe Dennis unataka urudi nyumbani, nipe vitu hivyo viwili. Hao wenzio hawajapenda ujeuri, kiburi, kujionesha, wamekuwa kama hao. Unataka uwe kama hivi? Brother Moli utafanyaje? Utakimbia sehemu? Nakuuliza utakimbia sehemu?
Kwa hiyo anakwambia kwamba wale ambao wako mle ni kwa sababu walikuwa na kiburi na dharau, kwa hiyo ndo akawafanya vile.
Ehe, afu anaambia wewe unataka uondoke, mlango ufungua uondoke. Sasa wewe jifikirie utaondoka. Basi ikabidi sasa niende nimfuate kule anapoenda yeye. Brother, mimi najifikiria sasa, nafikiria hapa siwezi nikamwona baba yangu au kaka yangu au ndugu zangu waliokufa kweli hapa. Ikawa tatizo. Kweli mimi nazidi kwenda namfuata taratibu.
Na nyumba ni kubwa.
Kubwa, yani nyumba ile ya udongo juu imepigwa bati. Unajua manyumba yao kule, nyumba ya udongo chini, juu bati. Basi tunaenda sasa kwenye namba 7 pale kwenye ile kona ile tunazidi kukata. Basi watukimbilia wale. Sasa mimi nazidi kutetemeka sasa. Maskini kumbe yani wale wakimbilia wanajua chakula.
Na wakiwakimbilia wanafanyaje? Wanawavuta, wanafanyaje?
Sawa, wanajua chakula tu.
Wanawafuata tu hivi.
Sasa tumeenda hadi kule, kaanza kunionyesha sasa tabia. Huyu umemwona, huyu kaja tarehe fulani, huyu kaja siku fulani, huyu alikuwa fulani, huyu kazi kwa tarehe fulani. Sasa mimi najifikiria, mimi hapa wazo la kwenda kutoa yatima alipo, mimi nitabaki kama hawa na mimi nitakuwa msaidizi wa mganga mpaka nakufa, na isitoshe hapa mimi sijajua nitatoka vipi, kwa sababu nikitaka kutoka mzee anajua. Dogo nafikiria kwenda kuondoka wewe. Dogo nataka mdu mwanangu unamhitaji kusema unashindwa. Umeelewa? Chochote ninachokifikiria mimi brother Moli yule anakijua. Sasa najifikiria mimi nitatoka vipi pale?
Na wale misukule wote ni kwamba walikufa.
Wale watu wamekufa. Na story yake kwamba yote kanipa. Alipomaliza pale akasema sasa muona hapa. Sitaki siri ukaitoa kwa ndugu zako. Sitaki siri ukatoa sehemu yoyote. Nikasema baba, kwani mimi sijipendi? Mimi siwezi nikajipenda. Najipenda sana, siwezi nikasema nikatoa siri yangu wewe nikamwambia mtu mwingine. Siwezi nikafanya kitu kama, bado najipenda. Akasema sawa. Sasa kweli imefika siku ya kwanza hivyo nionyesha mimi brother sijalala.
Na anawalisha nini au misukule?
Sasa siku ya pili sasa ndo akaanza kunipa habari za kulisha sasa. Sasa yule mwanao wa kike yule ndo kumbe kazi yake kubwa alikuwa kulisha. Sasa alivyoanza kunikabidhisha mimi, akaamua sasa yule mwanao wa kike yule akasemaje? Dennis, anaenda dada yako sasa. Akakwambia mambo yote ya kula. Wale wanakula pumba bro. Pumba za mahindi hizi. Sawa? Wanakula, kuna pumba, unga. Unga huu dona ndio unachanganywa changanywa, yani dona unakuta kama ndio limeharibika haribika, kama unakuta kwamba lina wadudu wadudu fulani wanakiwaga dawa zile, sasa ile dona linachanganywa tu nini. Oa blaza. Kwenye kula nagombaniana, unajua kwenye gombaniana kula, basi unabidi wapige fimbo mpaka fimbo mpaka unaachana. Sasa mimi roho ile inakuwa ina roho inaniuma sasa.
Yaani unawapiga kwa sababu wanagombaniana kula.
Piga sana. Afu mle kuna ingine blaza ni Wana nguvu, afu kuna wengine unakuta ni bado wabichi, unakuta kwamba ni wale unakuta yani wana yani bado yani nuru zao unaangalia huyu binadamu. Sasa mnasemea moyoni, si binadamu kama mimi hawa wamefanywa kitu kama hiki. Sasa jifikiria, je, mimi nitakimbiaje? Si nitabaki kama hawa? Unaelewa?
Na hawana hata wazo la kutoka pale ambapo.
Blaza, nakwambia vipi, wazo la kutoka wale hawana kwa sababu wamefungiwa mle ndani. Sasa mtihani wa mwisho blaza alionipa yule mzee kanambia, itabidi leo Dennis ya watu wapeleke shamba.
Ngoja kwanza kabla tujafika huko. Hiyo pumba kwa nini hawawapikii chakula cha kawaida?
Alo, bado sijapata fahamu kwa sababu mimi pumba zinawekwa pale, unawapa zile pumba zile, unaelewa? Unachanganya kana na maji, kama unavyoona nguruwe hivyo wanavyokula chakula chao, unachanganya na maji, labda kama maji hamna, unawapa vile vile yani, basi wanagombaniana wanakula. Sasa ukiona mmoja mkorofi, unapiga bakola, piga bakola. Sasa imekuwa kipindi sasa ilikuwa zamu. Siku sister, siku mimi. Siku sister, siku mimi.
Na ndio maana watoto wake hawaolewi kwa sababu kazi yake ndio hiyo, kulisha misukule.
Hawaolewi. Hawaolewi Yaani tayari pale washamuogopa kile kijiji. Kweli kaka, imekaa kila inavyozidi kwenda siku nazidi
Ndio akakwambia sasa inabidi uende ukawapeleke.
shamba. Chukua 30 wapeleke shamba. Sasa namwambia baba, 30 nachukua napeleka shamba. Nitapitaje watu hawanioni? Unaondoka saa 11 dakika 1, unarudisha saa 11 dakika 1.
Unatoka saa 11 na dakika 1 asubuhi, eh?
Moja asubuhi, alfajiri. Na saa 11 jioni na dakika 1 warudi hapa. Sasa najifikiria wale nakutana nao njiani hawanioni au narudi nao wananioni, kasema nakutuma mimi, pita nao nenda.
Na unapita nao vipi?
Ndo hapo sasa napopita nao mimi napewa majembe yale. Jembe unaona jembe kwa sababu kama 30 na majembe 30 vile vile. Sawa? Lakini sasa cha kushangaza yale majembe unampa mtu huyu msukule mmoja anabeba.
Mmoja.
Oa blaza, we acha tu kaka. Yaani abishe vipi?
Habishi.
Yaani anachukua msukule ile majembe yote unafungia, unafunga kama bunduki ile majembe unaweka begani. Unatoa pale bakola. Sasa najifikiria sehemu napita, sikutane na watu. Lakini watu wakiniona hivi, wanaona niko peke yangu, dogo vipi naondoka shamba. Lakini sasa najifikiria mbona hawaoni? Wananiona kabisa huyu mtoto wake fulani anatoka shamba, yusu mgeni anafanya pale kazi ya madini, yuko na mzee.
Lakini wewe unawaona
Mimi nawaona hapa ni kuna safari na hawajapungua hata mmoja.
na wote wako mbele.
Wako mbele wanaondoka. Na wakifika kule sasa shamba, sawa, unapanga mstari. Umeona mstari, unapanga mstari pap. Unaelewa mpaka panapoenea mstari unaenda kwa yani kiupana ule. Wanaliangalia shamba juu. Wanashusha majembe chini, brother kuwapiga wale. Sasa akiwa na njaa, utapiga mpaka utaua.
Ha?
Aweza akatoka, aendi, akiwa na njaa aendi brother. Kama unavyoona vile punda umembebesha mtoto wake mzigo, afu yeye mzigo mdogo. Ndio wale wadudu. Brother yani wanapiga napiga brother, najifikiria sasa kesho kutwa bado siku tatu nyumbani nitaondoka vipi?
Kwa unavyowapiga pale ndo wanalima huko wanaenda.
Wanalima sana. Wanalima sana. Wanalima blaza, wanalima. Najifikiria sasa mimi naangalia saa 10. Ngoja, saa 11. Hii saa 11 dakika 1 tu. Wote wanajua muda wao. Unarudisha nyumbani. Fresh wakishafika pale nyumbani. Unaelewa? Sasa najifikiria maisha yanaenda mpaka
Kwa hiyo mchana kutwa wanalima.
mchana kutwa analima na mapumziko yao madogo sana blaza. Na mpaka mgeni akiingia anakuambia dogo, kuna mgeni anakuja hapa, lakini msiba umetokea simu fulani. Kweli ukiangalia usiku kuja kwa hesabu wale kama wako 60 ama 70, unakuta wako 72 au 71, wawili washakuja. Anakuambia kabisa umeona huyo kwa jeuri. Na kishafika pale na yeye mwenyewe kwanza anaanza kumtesa. Umekuja kwangu ulijionea Mungu mtu basi unakaa hivi unamwanga. Sasa na mimi nishakuwa mpaka gaidi bro. Na mimi nashika ile pap na kamata, ni mradi kwamba ile mateso yazidi kuyapata, lakini roho yangu mimi inaniuma.
Anawatesa na wafanyaje?
Unaweza kukuta kwamba anapiga sana bakola, alafu bakola zake anatumia mwanzi. Mwanzi mpela, anapiga sana bro. Piga sana mpaka anapiga afu na hukumu, ulijifanya wewe, yani wewe ni mtu unajifanya kwamba wewe yani kwa kila kitu wewe kwako, basi unakuta kwamba kuongea hawezi. Unakuta wale sasa siku hiyo kuna gari moja ilikuja pale nyumbani kwake, papa di pale. Kuja pale ni bosi. Dukani, sinahisi dukani, maduka makubwa haya. Akaja kununua msukule. Kwa macho yangu naona unachaguliwa kama vile unavyoona ng'ombe mnadani. Namtaka yule pale, bwana 500,000. Bosi anaingia mfukoni, anatoa 500,000, yule msukule anachukua anaweka kwenye buti na anakaa vizuri na anatembea. Umeelewa? Lakini kabla kila kitu nikikaa najifikiria kwamba je, hapa mimi hawa watu nitaishi vipi, nitatoka vipi kaka? Na mimi
Na wao hawalalamiki na hawabishi.
hawabishi, kubisha kwa ugali kula kuachelewesha kula. Ndio utakuta hapo wabishi wale.
Wanachokihitaji wao muda wao wa kula wajue. Wanakula kutwa mara mbili, mnalisha mimi kutwa mara mbili, sijua mwenzangu panalisha, lakini kutwa mara mbili masharti yake.
Saa ngapi na saa ngapi?
Asubuhi.
Saa ngapi?
Asubuhi kama muda saa kama wanaenda kulima saa 10, kama vile unavyoona wenzetu ndugu zetu Waislamu kwenye mida nani ile ya daku ile.
Na swala.
Umeelewa? Na muda wa kurudi wakishafika pale saa 11 ile na dakika zake, kwa hiyo kutoka pale dakika kama saa 11 na dakika 1, ukifika nyumbani sio saa 11 hiyo na dakika. Wajua zinazidi. Wakifika pale cha kwanza sijai kuona wanywe maji.
Maji hawanywi.
Hawanywi maji. Sasa kweli
Na wote hawaongei. Kwa nini hawaongei?
hata hapo sijajua anatetemeka tu bro. Anatetemeka mate, anatoka, umeona? Unakuta akiona mkorofi zaidi wewe kaza kuwapiga, kuwahesabu. Yaani kama vile unavyoona ni asipotee hata mmoja.
Na hawaumwi?
Au hapana, bado sijaona kuumwa. Lakini akanambia jibu moja, akanambia mwanangu, nikamwambia baba, hivyo akitaka hawa hapa alipo wanazikwa tena kwa mara ya pili? Akasema no. Hawa hawazikwi. Hawa wakefa hapa umuoni.
Akifa humuoni.
Haumuoni pale. Siku yake ikifika pale watu wamuona. Sasa mimi najifikiria brother Moli, utamuona vipi? Akasema elewa hivyo, sitaki kujua mengine. Alafu akanambia ile siku bado mimi hajafika kurudi.
Na
Akanambiaje dogo, wewe kesho naondoka.
Akakwambia hivyo. Na wale misukule hakuna namna ambavyo wanaweza wakatoka mle kurudi kwao.
Unajua kutoka kurudi kwao, wakasema ndio maana nawalinda wale. Wanatoka, wakitoka hawakumbuki kwao. Unakuta nao njiani. Hawarudi kwao, ila unakutana nao njiani. Ukishakutana nao njiani, wewe mwenye ndugu ndio unajua kwamba kwa sababu sura ni ile ile. Hawana cha kubadilika, mradi sasa mazingira yao yako tofauti na yale.
Sasa wakitoka wanaonekana.
Na Yesu anaonekana kwa sababu gani? Akasemaje hao wakitoka wanatoroka. Wanapotoroka jifikiria na ndapi? Maana ndio unakutaga kwamba kuna watu wengine brother Moli unasikia kwamba da, bwana kuna mtoto tumemwona mtu bana kama chizi kwa chizi wala nini, hata huku mnapotembea tembea mnakuta mtu kama chizi kwa sio chizi, au unakuta kwamba niko tofauti yani mazingira yake. Unakuta wale brother wengine sio watu. Umeelewa? Ila kikubwa zaidi nikakaa nikajifikiria nikasema hawa kama wataka kufa utakuta au waoni. Nikasema nikitaka kwamba kumuuliza kwa nini hawaoni? Akasema usipende kujua ila jua waoni. Ila wewe safari yako kesho naondoka. Naondoka eh. Nikajifikiria bado siku tatu. Mimi najifikiria siku tatu hiyo, siku ya 4 ya 5 itima nyumbani. Naondoka kesho. Brother sijalala siku hiyo. Hiyo siku nakaa naambiwa mjomba wako bana kafariki nyumbani.
Mjomba wako
Kwangu mimi kabisa, mjomba wangu mimi, ambao mama mkubwa na mdogo na mamangu mimi wamezaliwa yani. Mama yeye mdogo, huyo mjomba mkubwa. Umeelewa? Naambiwa bana kafariki. Kasema niko nakwambia kuna msiba unaenda kazike. Na kutaka kuondoka nami peke yangu nikaondoka naye yule mtu.
nani?
Yule blaza yule father kaondoka naye kule.
Yule mganga.
Mpaka kule kule. Kasema kuna msiba twende. Lakini nilipoondoka kule brother Moli sikumwambia mtu yoyote.
Sasa walivyokuwa nakuuliza huyu ni nani, ulikuwa unasemaje?
Wala sikumwambia mtu yoyote blaza, na kutokana kwamba pale nilipofika pale ni mgeni kama mgeni wa kawaida tu kanipeleka pale. Umeelewa? Nilipofika pale kwa sababu maiti yalikuwa hapo kijijini kule kwetu, yalikuwa kijijini kingine kabisa. Umeelewa? Nilipofika pale tukafanya ibada fresh nini, muda ulipofika blaza tukamchukua yule marehemu tukaenda kumhifadhi. Unaelewa? Tulivyorudi pale najifikiria mzee anaweza kaniletea manjegeka yoyote humu ndani akunibadilikia kweli au vipi? Au huyu mtu kashamchukua kampeleka kule. Kwa nini kajua kwamba leo kuna kesho utaondoka? Alafu siku ile napigiwa simu ya msiba. Kweli blaza, nakuja kuangalia msiba. Sasa nikajifikiria msiba yupo kule nini? Kweli ile siku akasemaje? Mwanangu, we tabi mimi naondoka ila nakuhitaji siku fulani uje kule.
Kwa hiyo yeye akakuacha msibani.
Akaniacha msibani, akaondoka msibani, kashajua kabisa kwamba pale kuna watu nao wazito vile vile kule nyumbani.
Okay.
Wazito tu vile vile, alafu anajua kabisa na huyo hawezi kumuingia, na kuna watu wengine pa washaanza kummind yule mzee. Alivyoona vile kuzika tulivyomaliza siku haja kutaka kulala, yeye akaondoka. Umeelewa? Lakini nikakaa nikajifikiria nikaona kwamba da huyu kashaniita niondoke. Hivi mateso niliyopata inakuwaje? Kweli blaza nikakaa nikajifikiria, narudi nyumbani hata hela sina. Yule mzee kaingia mfukoni kanisaidia hela ya kula, ya kuzika, sanda nini. Akaingia mfukoni bana dogo. La hapa hii siku ya msiba. Nikasema sasa mke wangu yuko mjini. Hatujampitia sisi tuipitia moja kwa moja Dodoma, tumeshuka Morogoro mjini tukaondoka zetu. Umeelewa? Sasa kule mke wangu kasema mke wako sawa. Nauli shilingi ngapi? Sasa sini katuma. Kasema dogo sikufundishi kukupa hela. Pambana upate hela yako. Sasa mimi nikakaa brother Moli nikajifikiria maisha nitakaa vipi? Kwa nikamtumia mke wangu hela, kaniachia 30,000 mfukoni, nikakaa. Ila brother kilichonikuta zaidi mimi ni hicho hapo.
Unaelewa, mpaka siku natoka pale, nisingetaka kutoka kwa sababu ya msiba mjomba wangu mimi, nimeenda kuzika na yeye alinitabiria kabisa kwamba kesho utaondoka. Sio kesho kutwa, ile kaivunja akasema kesho utaondoka. Na kweli nikaondoka pale. Unaelewa? Lakini kikubwa zaidi kilichonifanyisha mpaka napata changamoto hiyo ni kazi, nipambane mradi nihifadhi familia yangu sehemu nzuri, iwe na maisha mazuri, kwa sababu kila nikipambana sina hela yote naipata. Unaelewa, napata kazi ndogo ndogo, kwa sababu umri kama kwangu mimi na familia yangu na mimi nalipwa hela labda 5,000, 4,000, unaelewa, najifikiria kwamba haya maisha gani napata, mpaka muda mwingine brother nafikiria kwamba Mwenyezi Mungu, kwamba kufa kwa ndugu zangu kwamba nimepewa mtihani kama huu. Unaelewa? Lakini imefika stage nishazoea, akinipigia simu naenda.
Unaendaga kule.
Naenda kule. Akinipigia kama mwaka jana nilienda, njoo. Nikasema nikikataa hapa huyu mtu anaweza kanifuata mimi bure. Ngoja mimi niende. Nikadondosha simu brother, simu nimeidondosha. Umeelewa? Akasema achana na simu, simu utaikuta, njoo. Utaipata tu simu yako. Alipopiga simu brother, oya mwanangu kadondosha simu, na kama kadondosha simu naomba bwana inamba. Yaani siku jamaa hajaizima la nini? Bwana kuna mwanangu kadondosha simu. Naomba simu irudi.
Alimpigia nani?
Akampigia yule brother, baba akampigia namba yangu kipindi ilivyopotea, napiga ile simu ile jamaa, bahati nzuri yule jamaa alokota simu sijui ni mtu wa dini, ni moga na hofu sana ya Mungu. Hakutaka yani kuzima ile simu. Mnaelewa? Akasema simu nimeiokota mimi lakini niko sehemu fulani. Akasema naiomba simu irudi. Mimi niko kijiji fulani. Alivyojisikia kile kijiji kile. Akasema simu ipo. Unaelewa? Simu ipo. Mwambie tu aje Gairo. Kwa nimefika pale Gairo, nikachukua simu yangu, unaelewa? Nikaendelea maisha yangu na mpaka sasa hivi yule mzee kiukubwa zaidi. Hata akinipigia simu saizi hapa brother, nakopa na nyang'anya. Naenda kwa kuogopa.
Unaweza ukajumuishwa na ile misoki.
Kwa mambo ile pale aliyokuwa pale.
Kwa hiyo sasa hivi ukienda unafanya shughuli gani kule?
Nikaenda pale kwa sababu wale kazi yangu mimi yule pale maka kinituma pale, yani nikaenda pale, kikubwa zaidi alichonifanya yeye kunitumia kama vile, na mimi namuhofia yule mtu.
Au kazi yako ndo ile ile?
Yaani hamna chochote ninachokiogopa kwake, yani zaidi ya kumhofia yule mtu. Hakuna ambacho nachokihofia kwake kwa sababu kwamba umri wake yeye sio kunitisha mimi, lakini sasa mambo anayofanya makubwa, kijiji kimemtenga, afu yupo kijiji cha peke yake. Umeelewa? Kweli brother Molly, imefika stage yule mzee, imefika ananikaribisha vizuri na kula, umeelewa? Lakini sasa ndo masharti yake kwa mtu kama nikiondoka naye kule brother, ajibu utakimbia kutokana kwamba mikitu unayoisikia usiku na watu unakutana nao wanakuambia usishangae, usishtuke wala nini, wewe ishi na siri yangu, sitaki uitoe sehemu yoyote. Na mimi naogopa, na mimi nikatoje siri, napenda kabisa sasa jamani, hakuna chumba cha kulala sehemu nyingine jana nikalale. Mimi sitaki yule mzee yuko hivi. Napenda niongee vyake, naogopa kwa sababu kashaniambia duka lile nenda, duka lile usiende, njia usipite na wadudu au ukiondoka nao kule hawatwa kule wanaita misoki.
Na wanaita misoki.
Misoki bana, misoki hapa nenda nayo, pita nayo sehemu fulani. Kweli brother, njia ukipita ukutane na mtu yoyote wala na ukikutana na mtu yani unaweza kukuta kuna siku moja nimebahatika kupata na mtu. Kutana yule mtu yule anaambia dogo wewe. Lakini sasa wenyewe kule kwa sababu kuna wapo wenye tabia kama ile, anakuambia oya, muone kijana yuko shamba pale. Yule yuko peke yake pale. Yule yuko wapi? Yule kijana ulimuona kaka pale? Yule pale, yule yuko peke yake pale. Pale kuna mtu, kuna watu wanalimishia pale. Wewe kama unabisha ndo nakuta ni shamba mtu anaweza katoka hapa hadi kule Temboni stand kule, mtu analima kwa siku moja kwa dakika 0 tu. Kumbe anatumia wale watu. Nimefika stendi kweli brother, niko nawazoea na hapa chakula. Sasa mimi niko na huruma sasa zaidi, najifikia kwamba binadamu kama mimi, niko nasikia kwenye TV tu watu wana act, kumbe ni kweli watu wapo kama hivi. Niko nazingatia muda. Najua poa, mimi nazingatia muda. Mpaka dakika mwisho ananiambia, mdogo wangu Dennis, unapenda sana wadogo zako, ndugu zako hao eh? Yaani hauchelewi hata muda wa kula, ni wajibu unawazingatia kama nikasema da, nazingatia kwa sababu kazi unafanya ngumu, kulima. Hawana kazi yote zaidi ya kulima, alafu wakitaka kuuzwa wajibu wanenepe wale watu. Ndio wanakuja kununua pale wachimba madini ndio wanunua wale pale. Mtu ana duka lake kubwa, unakuta wale wanachukua. Sasa kule sasa sijajua nani anabadilisha vipi, anaweka kwenye chumba gani, sio anaweka vipi. Lakini masharti yake brother ukiwa nayo wale ni ngumu sana kutokana na kwamba mwenyewe niliogopa, lakini dakika mwisho nikaja nikazoea, kafika stage ikawa fair, yeye na mimi tukikutana hivi akiangalia kila akipiga upelelezi, hamna mtu anomsikia kwamba dogo kaongea chochote mpaka leo hajasikia chochote kuongea pale. Ndio maana unakuta kwamba bado anihitaji mpaka kesho na kesho kutwa akiniambia dogo njoo, naenda.
Hawatishi, hauwaogopi.
Mimi kama mimi kuwaogopa, niliwaogopa siku ya kwanza brother. Wiki nzima ilifika mimi nawaogopa wale watu. Kwa sababu wengine vipande vya watu. Afu vipande vya watu, na kipindi mnapofungua ule mlango wakishauona ule mwanga wa nje, brother, wanapopikia chakula wanavamia ule mlango kuwapangua wale watu.
Kuwapiga sana, tunafikiria mimi ile huruma la kuwapiga mpaka unaachana migongo, unaachana, yani unawapiga kama ng'ombe wanavyoshuka kwenye gari. Piga sana, lakini najifikiria huruma inanijia mpaka mchozi unatoka, najifikiria kwamba da, haya ni maisha haya.
Wanawafanyaje mpaka hawaongei? Kwa nini hawaongei?
Sasa pale kwenye kuongea nimejaribu kumwambia baba, hawa watu kwa nini hawaongei? Kasema siku unapoenda kuzika, akanipa mimi siri. Siku unapoenda hawa watu wanakosea, wale wanatoka wanaokatwa kwa misukule. Unapokuta ajali njiani ina damu nyingi, jua hapo na kafara imepita. Aiza unakuta kwamba fulani kafa tu, kaenda chooni kadondoka, ama kaondoka sehemu fulani kadondoka. Umeelewa? Unakuta ile ni kafara imetokea. Lakini ile kafara iliyotokea ile, maana yake kwa jua ndugu anataka kumzika yule mtu, anamlilia, afu anamtolea itima. Wakishamtolea itima, ulimi unakatwa. Mwenyewe ananiambia tunakaa tuvukawe na mimi hivi brother, tunapiga story. Ulimi unakatwa huu. Wakishakatwa ulimi wale ndio ile kazi imeisha, yani hawaongei. Yani kumbe wale wanakosa kuongea kule itima ndugu zao washatoa. Iwe Muislamu iwe Mkristo, ukishatoa ile tima ile, kujumuisha watu wale wanakula sadaka wanatoa ile, kule ndo tayari.
Kwa hiyo usipofanya ile hitima,
Yaani wale wanakuwa, yani unakuta kwamba wanakwambiaje, wanakuwa na upeo fulani hivi. Yaani hata ulimi hata kama unakuwa mzito, lakini wanaongea kwa kule alipomchukua. Manake yule mtu yule ni bado yuko hai, ila kule nyinyi mnazika, lakini kwa hamjazika kitu, yule mtu anafanyiwa kazi. Na siku ikifika yule mtu kule anapotea. Ndio nikamwambia baba, nataka uniambie watu wanapoteaje poteaje? Akasema usitake kujua, au anapotea.
kwa akipotea tu anajua kwamba huyo ana
Ndio siku yake Mwenyezi Mungu amwandikia kwamba bwana leo sasa bwana Joseph umefikia siku yako, unaondoka.
na yeye wale misukule hawawezi wakajiorganize wakaungana wakasema labda tuvunje, kwa sababu umesema ni kinyumba cha udongo tu, kwamba labda tuvunje mlango tufanye hivi ili tutoke. Hawafanyi hizo fujo.
Wale fujo wanaweza kuwa wanafanya, ila sema kitu kimoja brother Mo, nataka unielewe, kwa sababu wale watu wako chini ya mtu mchawi. Sawa? Mchawi ana uwezekano kufanya jambo lake lolote unalotaka, kwa sababu mpaka kawaita kaweka pale. Manake ashindwe kuwadhibiti wale watu wakose kutoka. Umeelewa? Ndio maana unakuta kwamba wale pale kutoka, kwa sababu mbona unapofungua mlango wanagombania ule mlango wakiona mwanga, na wakishaona ule mwanga wa nje ule wanaugombania ule mlango, na wewe unapeleka chakula jua kabisa uwe na nguvu pale kuwapangua mpaka wenzako wapate kile chakula.
Na chakula mnaweka kwenye mabeseni au kwenye nini?
Yaani kuna mabeseni fulani hivi kule wanatumia kama nyungo fulani hivi, nyungo zile kubwa zile, unamwaga tu ile pa wala kwa wanakuwa wanavamia ile wanakula ile, mnaelewa? Unakuta game kucha zile tofauti, unakuta zile tofauti. Sasa ile kwa kila siku unavyozidi kwenda wewe unazidi kuwazoea.
Na kwa nini hamwakati nywele, hamwakati kucha?
Sasa mimi mwenyewe nimetumia sana kumwambia hivi baba, au vipi? Akasema hao hauwezi ukamlemba na huwezi ukawa naye safi. Hauwezi ukamkuta akawa safi huyo.
Kwa nini?
Kazi zao wanaofanya ngumu. Na mimi mwenyewe nikapata kupelelezi kama wewe ulivyoniambia wewe bwana, kwa nini wazee wakiwa wawe kwenye muonekano kama hivyo unafikiria wewe kwamba kama kazi wanafanya hivi hivi na hivi, kwa sababu mimi nakuwa chini nijue kwamba kwa nini kawafanyia hapa, kwa sababu nishazoea. Akasema yengine kweli kwa ananificha, hata kuniambia kabisa. Akasema wewe jali siku yako ikifika uondoke. Tena ananiambia kiukali, ananiambia kiutaratibu bro. Dakika mwisho anavyojua kugundua kwamba dogo ataondoka kwa sababu fulani, na kwa sababu yule kichwani kwake kishamwambia jambo fulani alifanye. Sasa uganga wake na ule ushirikina alikopo nao, naweza ngasema ulikopo unamkataza, sikataze mtu. Kwa sababu hata yule mgeni anaweza kaja pale akamwambia, ah, leo tiba yako leo ulale. Nenda saa fulani. Wajibu anamwambia hivyo hivyo, bwana leo naomba wewe nenda, nyanyuka ondoke. Na kweli anaondoka yule mtu. Sawa, hata mimi mwenyewe sasa alivyoambiwa kwamba bana kuna msiba naletewa mimi. Akanambia dogo, kesho utaondoka nyumbani. Haikutaka kusema kesho kutwa utaondoka. Hapana, kesho utaondoka nyumbani.
Na unavotoka nao njiani, mkiwa njiani unawapeleka shamba wale misukule, hawawezi wakatoroka kwa sababu wanakuwa 30 na uko peke yako.
Mimi pale kuna fimbo yao.
Unawadhibiti vipi? Yaani unatumia nini?
Yaani fimbo ile fimbo ni ndefu. Sawa, kuna fimbo ya mwanzi ambao mwanzi ule wa ungo nilikwambia ule. Ule mwanzi ule katikati ule kuna kitambaa fulani kama nyuzi fulani za sanda ambayo ilitumika ile. Huwa anakwambia umeona, ananiambia hivyo tu, umeona vitu sanda. Kafunga kama muundo ule wa sanda. Lakini kule kwenye kimti kile mbele kuna vidude kavika kama vipipi fulani hivi. Ndani sasa sijajua kuna kitu gani. Huko kibonyeza vinabonyezeka tu. Umeelewa? Kavifunga na kitambaa cheupe. Yaani kavifunga ni cheupe kidogo, chekundu kidogo, katikati kuna uzi fulani hivi, kafunga kwenye ule mti ule. Ndio kumpigia ule watu. Sasa Sasa mimi una wazuri okay, nikimbia na kashasema kwamba kuwalinda mijitu yenyewe kama hivi utalinda vipi? Lakini nashangaa brother Muli wanaongoza.
Wenyewe.
Wanaongoza wenyewe. Na kifika ile sehemu unaelewa, unaambia sasa oya stop, yani kwa sauti ile unaongea nao. Lakini sasa najifikiri.